Katika mkoa wetu kumejitokeza tukio la kujinyonga. Ni kwamba tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 1 za asubuhi huko katika kijiji cha Ngayaki ambacho kiko kata ya Leshata wilaya ya Gairo katika mkoa wa Morogoro, binti mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Rahel Yohana alikutwa porini akiwa amekufa kwa kujinyonga kwa kutumia kipande cha kanga aliyoifunga kwenye tawi la mti huko porini. Lakini binti huyo awali alikuwa amekorofishana na wazazi wake, ambapo tarehe 14, siku moja kabla ya kukutwa na umauti, alikuwa amegombezwa na mamake mzazi kwa kosa la kurudi nyumbani mara kwa mara usiku akiwa amechelewa, kitendo ambacho kilimsababisha mamake mzazi kumgombeza na hivyo binti akawa ametoweka nyumbani hadi alipokutwa vichakani akiwa amejinyonga. Lakini binti huyu ambaye ana umri wa miaka 14 ni kati ya wanafunzi ambao wamefanya mtihani wiki iliyopita, mtihani wa kumaliza darasa la saba. Alikuwa akisoma katika shule ya msingi ya Njungwa ambayo iko wilayani Gairo. Mwili wake ulifanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari umekwishachukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa mazishi. Kupitia tukio hilo, nitoe wito pia kwa watu ambao wanafikiri shortcut ya maisha, shortcut ya changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha ni kuamua kujinyonga. Hiyo sio shortcut. Bado wana wajibu kama umekutana na jambo linalokuletea msongo wa mawazo kushirikisha watu wengine na wataalamu wa mambo ya saikolojia ili kuweza kufanya ushauri nasihi. Kisha toa maelekezo kwa vijana katika mikutano na mikusanyiko mbalimbali ambayo tumepata kukutana nao kwamba vijana waangalie wasije wakatumiwa na wanasiasa ambao wana kiu ya kujipatia kupata madaraka, ya kuingia madarakani kwa kuleta fujo. Ni haki na wajibu kwa kijana kushiriki kwenye shughuli zote, michakato yote inayoendelea katika nchi yetu ya siasa pasipo kufanya fujo. Kwa hiyo jeshi la polisi, kama ambavyo tumejipanga katika kipindi hiki cha kampeni, tumeweka mikakati ya kutosha pia siku ya kupiga kura. Kutakuwepo na askari wa kutosha maeneo yote wakifanya doria. Kutakuwepo na askari katika vituo vyote vya kupigia kura, na tutakuwa tumejizatiti kiasi cha kutosha. Hivyo yule mtu awe kijana, awe mzee, awe mwanamama anayefikiria kufanya aina yoyote ya vurugu au chokochoko, ajue ataingia kwenye shida kubwa. Lakini kimsingi tahadhari tulishatoa mara nyingi kwa vijana katika lugha nzuri ya kuelimishana kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kufuata taratibu, cha kufuata sheria, cha kuwa na utii wa sheria za nchi, na jeshi la polisi liko vizuri katika kuwalinda. Wale watakao kuwa wajihusishi na vurugu zozote wajue wana haki ya kuendelea kufanya shughuli zao vizuri, lakini wale ambao watataka kuharibu shughuli za kampeni au shughuli za kupiga kura huko mbeleni wajue watakabiliana na nguvu kubwa ya jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro kwa kufuata sheria.